Nchini kwamba bunge la Marekani limethibitisha matokeo ya uchaguzi wa urais na Joe Biden baada ya wafuasi wa rais anayeondoka Donald Trump la Marekani katika jumba la Capitol Hill siku ya Jumatano. Vurugu hizo zilishuhudiwa kufuatia uchaguzi wa marudio uliofanyika wa kuteua maseneta wa jimbo la Georgia.
Baada ya uvamizi huo uliochukua saa kadhaa katika makao makuu ya bunge la Marekani, uharibifu wa hali ya juu ulikuwa dhahiri, watu wanne akiwemo mwanamke mmoja wakipoteza maisha yao. Mwanamke huyo raia wa kawaida, kulingana na ripoti polisi, alipigwa risasi, huku raia mwingine akipigwa risasi wakati wa vurugu zilizotokea ndani ya bunge la Marekani. Katika matukio ambayo yameduaza ulimwengu nzima, wafuasi wa Trump walivamia Capitol Hill kujaribu matokeo ya uchaguzi wa rais wa Novemba 3 mwaka uliopita yaliyompa ushindi Joe Biden. Uvamizi huo ulichochewa na rais anayeondoka Donald Trump. Machafuko ya Capitol Hill yamejiri siku moja baada ya Biden kupata ushindi mpya, ambapo chama chake cha Democratic kilitabiriwa ushindi katika uchaguzi wa marudio wa seneti jimboni Georgia, na hivyo kuwapa wanademokrat udhibiti kamili wa bunge baada ya usiku wa nipe nikupe wa Trump na polisi ndani ya makao ya bunge Marekani. Hatimaye vikosi vya usalama vilifanikiwa kuwaondoa waandamanaji na kurejesha hali ya usalama kwenye majengo ya bunge. Ni machafuko ambayo yamekashifiwa na rais mteule Joe Biden akisema maandamano hayo yalisababishwa na uchochezi wa Trump.
I call on President Trump to go on national television now to fulfill his oath and defend the Constitution and demand an end to this siege, to storm the Capitol, to smash windows, to occupy offices, the floor of the United States Senate, rummaging through desks, on the Capitol, on the House of Representatives, threatening the safety of duly elected officials. It's not protest, it's insurrection.
To those who wreaked havoc in our Capitol today, you did not win. Violence never wins. Freedom wins. And this is still the people's house.
Japo Trump alilazimika kurekodi ujumbe kwenye video na kuutuma mtandao wa Twitter kuitwa kwa wafuasi wake kuondoka majengo ya bunge, aliendelea na madai yasiyokuwa na ushahidi wowote kuwa wanademokrats waliiba kura.
There's never been a time like this where such a thing happened, where they could take it away from all of us, from me, from you, from our country. This was a fraudulent election, but we can't play into the hands of these people. We have to have peace. So go home. We love you. You're very special. You've seen what happens. You see the way others are treated that are so bad and so evil. I know how you feel.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.